Bwana Yesu asifiwe. Kwa Mtini Jifunzeni ndio kipindi chetu. Kwa Mtini Jifunzeni. Yesu alisema katika kitabu cha Mathayo sura ya 24 fungu la 3 na la 4, Yesu akasema, angalieni mtu asiwadanganye. Kisa kimesimuliwa katika nchi moja jirani. Asubuhi moja walitoka askari wawili traffic, mnaojua traffic wale wanapovaa mavazi yao yale meupe, wakatoka nje kidogo ya mji mkubwa, wakaenda katika maeneo ya pembezoni kwenye barabara kubwa, wakafanya kazi yao ile ya kukagua magari. Magari yakija wanasimamisha magari, wanakagua, wanaruhusu. Askari wawili, sio mume na mke, ila wako kazini. Askari wa kike na askari wa kiume wako kazini wawili. Wakati wanafanya kazi yao ile tangu asubuhi, ilipofika kwenye mchana hivi, ilikuwa katika maeneo kama ya kijijini kidogo nje ya mji, nyumba ziko mbalimbali. Yule askari wa kike akamwambia mwenzake, maji tuliyobeba ya kunywa yameisha na sasa kiu imenishika, hebu tuangalie namna ya kupata maji. Wakaangalia wakaona kuna nyumba moja jirani, nyumba ziko mbali, lakini wakaona kuna nyumba jirani, wakasema hebu twende kwenye nyumba ile tukaombe maji ya kunywa. Wakatembea wanaongozana kwenda kwenye nyumba ile wakapate huduma ya maji. Ni kama mida ya saa 7 mchana hivi. Kufika wakakuta, walipobisha hodi hodi, wakakuta ile familia kwenye ile nyumba ndio tu wameweka chakula wanaanza kula. Na walipoingia wakakuta wanakula ugali, ndio tu wameanza kula, hawajafika mbali. Wakaambiwa karibuni, wakakuta kumbe tu sio tu na sasa tena kumbe tena ni saa ya chakula, lunch time. Sasa walipoingia ndani wakakuta ulaji katika familia hii kuna kambi mbili. Hapa chini kwenye mkeka au kwenye jamvi amekaa mama na watoto wake kama sita hivi, wana ugali mkubwa na mboga hapo zipo hapo, ni wana bamia, wana kisamvu, wana dagaa, nyanya chungu, mlenda, vitu mboga mboga za majani hapa. Mama na watoto wake kama sita hivi wamekaa chini wanakula. Juu pale mezani amekaa baba mwenye nyumba pale ya mwanaume, na sababu ilikuwa mchana kuna joto, amevua shati tu, amevaa singlet, naye ana meza yake pale juu amekaa, naye ana ugali mkubwa tu kama huu hapa chini, ila yeye amezungukwa na nyama. Kuna bakuli nyingi za nyama nyingi, kuna nyama mchemsho, kuna nyama rosti, kuna nyama ya kukaanga, kuna nyama ya kuchoma, kuna nyama iliyookwa, ziko nyama nyingi. Naye anakula pale peke yake. Chini yuko mama na watoto wake na mboga mboga hizi za nyanya chungu, mlenda, dagaa, mchicha, bamia ziko hapa. Je, ungekuwa wewe ungejiunga na kambi ipi? Sasa traffic walipoangalia hii kambi ya chini na kambi ya juu, wakaambia karibuni popote. Wakaona kambi ya juu ndio nzuri zaidi, wakajiunga na kambi ya juu. Kwa hiyo sasa wakakaribishwa vizuri kabisa kwa upendo, wakanawa mikono haraka haraka, kwa sababu walikuwa sio sasa tu kwamba wana kiu, lakini pia vile wana njaa. Wakaanza kula kwa bidii. Sasa tena zikaongezwa nyama zaidi na ugali zaidi. Unajua tena maisha ya kijijini kule kwetu huwa hawapangi maisha hata ndio wale mliokulia kijijini kule ugali sio wa kupima, unaongezwa kwa kila wageni, ugali unaongezwa. Kwa hiyo wakawa wanakula huku anaongea, tonge moja nyama nne, unazunguka tu, unaanzia kwenye nyama mchemsho, nyama rosti, nyama ya kukaanga, nyama ya kuchoma, unazunguka tu, kuna mishikaki, nyama nyingi. Wakala kabisa, wakala wakashindilia. Hatimaye sasa wakanywa maji, wakashushia. Sasa wakati wananawa mikono ili sasa waondoke, wanashukuru, yule askari wa kike akaanza kuongea. Unajua mtu ukishashiba ndio unaanza kuongea ongea. Akaanza kumsema huyu baba, anamwambia wanaume wa Kiafrika acheni uchoyo, acheni ubinafsi. Yaani wewe baba mzima naona umewatenga familia yako. Wewe peke yako unakula peke yako, una nyama nyingi, nyama za kuchoma, nyama za kukaanga, nyama za kuchemsha, nyama zote hizi, lakini familia yako anakula tu hapa mchicha, sijui dagaa, sijui nyanya chungu, sijui bamia. Wanaume wa Kiafrika acheni ubaguzi, acheni ubinafsi.
Kula vitu vizuri na familia yako. Anamsema huyu baba. Yule baba akamwambia, mama, mimi sio binafsi wala mimi sio mchoyo, ila familia yangu hawali nyama ya mbwa. Oh. Wale askari wakaangaliana, nyama ya mbwa. Sasa tuishie hapo. Hao askari kwa neno hilo, yule wa kike roho ilichafuka, alafu akatapika kama chatu, akatapika kabisa. Yule wa kiume akajaribu kutapika, mpaka leo imeshindikana. Sasa walikula wakidhani wamepata, kumbe wamepatikana. Walidhani wamekula, kumbe wameliwa. Je, una uhakika na vitu unavyovipata katika maisha yako? Dunia imejaa udanganyifu na vitu viovu. Ni Mungu ametupa vitu vinavyofaa kuliwa. Mungu ametupa vitu vinavyofaa kuangalia. Mungu ametupa vitu vinavyofaa kusikiliza. Katika maisha haya, usipokuwa makini utadanganywa. Utadhani umepata, kumbe umepatikana. Hata katika maeneo ya kidini, leo hii dini imekuwa biashara, ha? Mahubiri yamekuwa biashara, wahubiri wa uongo, walimu wa uongo, mafundisho ya uongo, unabii wa uongo. Usipokuwa makini utadanganywa. Na Yesu alisema, angalieni mtu asiwadanganye. Huwezi kukaa bila kudanganywa kama husomi neno la Mungu. Kinga yako, kula neno la Mungu, ndilo neno la uzima. Yesu alisema, mimi ndimi chakula cha uzima, mimi ndimi mkate wa uzima. I am the bread of life. Ili ule chakula sahihi, kula neno la Mungu, utakuwa salama, vinginevyo utadanganywa. Na Yesu amesema, angalieni mtu asiwadanganye. Mungu akubariki kwa jina la Yesu, amina.